Baada ya kutoa maelezo ya ujumla kuhusu hili jambo la wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nikasema watu wanaokuwa na maswali wanapaswa kuniuliza mimi kwa upande wa bunge. Sasa hii ndio fursa yenu, tutakuwa na dakika 20 kwa ajili ya zoezi hili. Karibuni. Karibu.
Asante. Mheshimiwa Spika, tumeona kwenye statement yako hii kwamba
Ungejitambulisha kidogo.
oh, naitwa Habel Chidawali, ninaandika magazeti Mwananchi. Mheshimiwa Spika, katika statement yako umesema haki inapatikana mahakamani kwa mujibu wa katiba yetu, na ni kweli ibara ya 107 inaeleza hivyo ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tumeona kama umekwenda mbele ya mahakama. Sijui Mheshimiwa Spika, unaweza kutuhakikishia kwamba wakati unatoa taarifa zile ulishapokea taarifa ya mahakama kuthibitisha kwamba tayari wameshapokea barua ya watu wale, ama ulitoa taarifa yako kwa kufuata barua ya watu wa Chadema, maana ndio uliosema kwa wale waliokuwa wajumbe, I mean wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Sawa, sasa kwa upande wa sheria ni kwamba katika kujifunza mahakama ikiwa na uamuzi wa jambo fulani, huwezi kusema mimi nilikuwa sijui kama mahakama imeshawahi kuamua jambo hilo. Kwa hivyo kesi ikishafunguliwa ni kazi yako wewe kutafuta taarifa, sio kazi ya mahakama kukuandikia. Maana yake ni nini? Mimi nilipojulishwa na wabunge hao 19 kwamba wamefungua kesi, mimi ndio nimejiridhisha kwamba hiyo kesi ni namba ngapi na imefunguliwa mahakama gani. Kwa hiyo sio swala la mahakama kuniandikia mimi, hakuna huo utaratibu wa mahakama kuniandikia mimi barua kwamba bwana, tumepokea kesi ya mtu fulani fulani. Hapana, ni kazi yako wewe ukishaipata hiyo taarifa. Sasa kwenye zile lugha za kisheria huwa inaitwa judicial notice. Yaani mtu akishaenda mahakamani wewe unapaswa ujue kwamba kaenda. Kuna ufafanuzi wa jambo lingine au limeeleweka? Karibu.
Asante Spika, naitwa Oliver Nyeriga, niko East Africa TV na East Africa Radio. Mheshimiwa Spika, kwa wale ambao labda sheria kidogo inatupiga chenga, labda kwa lugha rahisi, kama hawataweza kusikilizwa kwa muda wote huo, tunakwenda 2025, inawezekana wakaendelea kuwepo bungeni au kuna kipindi itafikia unaweza ukasema hapa tuone tunafanyaje?
Swala la wao kuwepo bungeni au kuto kuwepo ni swala la kikatiba, lakini pia ni swala la kisheria. Kwa hivyo kama nilivyosema kwamba mimi nasubiri maamuzi yakishatoka, na kwa sababu yani tuseme unaposema kikatiba, kisheria na kiutaratibu ni kwamba viko vifungu vinavyoyazungumzia mambo kama haya. Kwa hiyo mahakama itakaposema hawa wamepoteza sifa yao ya kuwa wanachama kwa sababu chama chao kimewafukuza, mimi nitakuwa kazi yangu ni moja tu, na hata kwenye hili mimi kazi yangu ni moja tu, ni kusubiri, kwa sababu mimi uhusika wangu kwenye hapa ni kutangaza nafasi kuwa wazi. Kwa hiyo kutangaza nafasi kuwa wazi, kuna huo utaratibu sasa ndio nausubiri. Kwa hiyo mimi kazi yangu huwa ni moja tu, na hata wao kama wangekuwa hawajaenda huko mahakamani, mimi kazi yangu ni kutangaza tu.
Samahani mheshimiwa, mimi jina langu Francis Kajubi, natokea The Guardian.
Karibu.
Nilikuwa naomba ufafanuzi kidogo hapa kama alivyosema mwenzangu kuhusu sheria. Labda kwenye katiba ungetutajia labda ibara fulani ukatupa hata kwamba inawalinda hawa, inawaruhusu kwenda mahakamani na hicho walichokifanya, at least inaweza ikatusaidia, na sheria ya bunge inasemaje hapo.
Sawa. Kwenye katiba, kwa sababu ningekuwa natoa semina hivi au mafunzo ningeongea kwa kirefu, lakini kwa sababu tunaongea hapa na vyombo vya habari, tutaenda kwenye kifungu kimoja tu ambacho kinaweza kuwa kinahusika zaidi, na vifungu vingine vyote pia vinahusika, lakini kifungu cha 83 cha katiba fasili ya kwanza B inasema kila shauri kwa ajili ya kupata uamuzi juu ya swala kama mbunge amekoma kuwa mbunge na kiti chake katika bunge ki wazi au hapana, litafunguliwa na kusikilizwa kwanza na Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila ya kuathiri masharti ya ibara ndogo ya pili ya ibara hii. Maana yake ni nini? Ni kwamba mbunge yeyote ambaye ametangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ili ujue yeye ni mbunge ama la, kama atataka kwenda kutafuta majibu atakwenda mahakamani, na ndio hiki kifungu kinachompa fursa ya yeye kwenda ili ijulikane kama yeye ni mbunge ama la. Na mtagundua kwamba katiba hii ndiyo inayoruhusu tume baada ya uchaguzi, kwa sababu yule mkurugenzi wa uchaguzi kwa upande wa majimbo, labda niende hapo, akitangaza kwamba hawa ni wabunge, au hata viti maalum vivyo hivyo, kwa sababu wote ni wabunge, akitangaza kwamba hawa ni wabunge, mtu akienda mahakamani kupinga yale matokeo hakumuondoi mbunge bungeni mpaka mahakama inapoamua ndio anatoka bungeni. Kwa hiyo huwezi kusema kwa kuwa mtu kafungua kesi mahakamani ya kubisha kuhusu ubunge huu basi yeye sio mbunge tena. Anaendelea na ule ubunge mpaka mahakama itakavyoamua. Vivyo hivyo hawa kwa kifungu hiki nilichowasomea, kwa sababu tayari wao ni wabunge. Sasa ili upate jibu la je, hawa ni wabunge au la, mtu ameenda mahakamani. Sasa ile la ndio unaenda vifungu vingine vya katiba vinavyozungumza kuhusu kukoma kwa mwanachama na vivyo kukoma kwa ubunge. Kwa hiyo kwa mazingira hayo unagundua kwamba kumbe kipo chombo kinachoweza kusema je, huyu ni mbunge au sio mbunge. Sasa mpaka hicho chombo kikwambie huyu si mbunge, na unasema basi sawa, si mbunge, kwa sababu katiba imetoa mamlaka hayo. Karibu.
Asante, naitwa Danson Kaijage, niko Raia Mwema na Mwanahalisi Online. Kwa maelezo yako ambayo yanaeleweka kwa kina, sasa labda naomba utusaidie kwa uzoefu tulionao. Tuliweza kushuhudia wabunge wa CUF wakifukuzwa na walivyofukuzwa na kesi mpaka sasa inaendelea. Kwa kifungu hicho ulichokisema na maelezo uliyosema, walionewa kipindi hicho kufukuzwa?
Sasa mimi ningeomba tujielekeze kwenye hao wabunge 19, kwa sababu kama nilivyosema, kama ingekuwa semina ningefungua mlango mkubwa zaidi, kwa sababu wabunge sio hao wakafu peke yao, wako na wengine huko nyuma ambao wewe hujawataja, ambao na wao walipitia hayo na maamuzi yakawa tofauti. Kwa hivyo tujielekeze kwenye hawa ambao wako mbele yetu sasa, kwa sababu muda wetu tulionao ni mfupi. Karibu.
Asante Mheshimiwa Joyce Mwakalinga wa Azam TV. Pamoja na ufafanuzi mzuri ambao umetupatia, lakini sijui kama nitakuwa vizuri sana, ila ninachofahamu kwamba ili mbunge aendelee kuwa mbunge, mahakama kutoa labda kama ni kutoa shauri ili shauri kwa msingi likasikilizwe, kutoa taarifa. Sasa sijui kwenye hicho kipengele kama mahakama imeshafanya ama kuna chochote ambacho kimeshafanyika tukiachana na haya ambayo yameshafanywa na hawa wabunge.
Mahakama huwa haitoi taarifa kwa mtu yeyote. Yaani wewe ndo unapaswa kujua kuhusu nini inafanya mahakama. Ndio maana mwanzoni nilieleza kwamba kuna kitu sijui kwa Kiswahili kitaitwa vipi vizuri, lakini ile kitu inaitwa judicial notice. Yaani wewe unapaswa kujua nini kinaendelea mahakamani, lakini hakunaga utaratibu wa kwamba mahakama itasema jamani, sasa imefunguliwa kesi kuhusu watu fulani. Hapana. Utawasikia mawakili wa upande huu atasema hivi, wa upande huu atasema hivi, lakini hakuna utaratibu wa mahakama kusema kwamba jamani, kuna kesi fulani huku imefunguliwa, kwa hiyo jambo fulani hivi pengine lifanywe kwa namna fulani. Hapana.